Uongozi wa Russia umewakumbuka wale waliofariki katika miaka mitatu hii ya vita nchini Ukraine. Hivi sasa vinaingia mwaka wa nne, Russia bado inasema ni operesheni maalum ya kijeshi na wanaiadhimisha kwa matukio yakiwemo maonyesho ya picha za wale waliofariki vitani. Lakini matarajio ya mkutano wa ana kwa ana kati ya Trump na Putin ambao unatawala mazungumzo katika mitaa ya Moscow. Maxim Ilinov ni miongoni mwa wasanii wanaoshiriki katika maonyesho ya kumbukumbu. Anaiona mbinu ya Trump ni sahihi na jambo zuri.
Он постоянно говорит: давай заключим сделку. Это деловая позиция.
Trump siku zote anasema hebu tuwe na makubaliano.
Вот.
Ni msimamo wa kibiashara, na wale ambao wanafanya makubaliano hawapotezi fursa, lakini wanatafuta njia ya kupata kitu.
А те, кто заключают сделку, им выгодно плюсы не тратиться, а приобрести. И с ним можно договориться, потому что он хочет бабок, а не пуль.
Mtu anaweza kufanya mashauriano naye kwa sababu anataka fedha, sio risasi.
Uhusiano kati ya Moscow na Washington umekuwa katika viwango vya chini mno kutokana na uungaji mkono wa kisiasa na kijeshi wa rais wa wakati huo Joe Biden kwa Ukraine. Trump ameahidi kumaliza vita na kuikaribisha Russia, lakini siyo Ukraine katika mashauriano ya amani ambayo yalichochea hamasa hapa. Lakini hamasa hiyo imeingiliwa na baadhi ya sauti zinazotaka kupunguza matarajio.
Мы помним первое президентство Трампа, когда, в общем-то, против нашей
Tunakumbuka wakati wa urais wa awamu ya kwanza wa Trump, kwa jumla vikwazo vingi vilianza kuwekwa dhidi ya nchi yetu kuliko ilivyokuwa hapo awali. Silaha nyingi zilianza kupelekwa Ukraine. Mengi yaliyofanywa yalifanya hali kuwa mbaya kuhusiana na mzozo wa Ukraine unaohusiana kati ya Moscow na Washington wakati huo.
Warusia ambao wanapinga uvamizi wa nchi yao kwa Ukraine wamenyamazishwa nchini Russia au kulazimishwa kwenda kuishi uhamishoni. Wanaliona pendekezo la Trump la mashauriano kama ushindi wa kisiasa na kijeshi kwa Putin.
Russia kwa kweli ingependa kufanyia kazi uhusiano na Marekani, hasa ikizingatiwa kuwa maslahi ya Russia yatafikiriwa nchini Ukraine. Huu kwa kweli ni mpango kabambe wa Putin ambao hauna tofauti na uti wa Ukraine.
Katika mitaa ya Moscow, maoni kwa jumla ni kuwa Trump amefungua mlango ambao ulikuwa vigumu kufunguliwa chini ya utawala wa Biden.
Trump ni mtu mwenye busara zaidi, mwenye busara sana, wasaidizi wake na Elon Musk na hao wote ni watu werevu.
Kulikuwa hakuna fursa ya mashauriano na Biden, alificha ukweli na kulikuwa na maslahi binafsi nchini Ukraine.
Warusia wengi wanasema wanataka kuona vita vinamalizika Ukraine na wanaona mipango ya Trump kama njia ya makubaliano ya amani ambao wana matumaini yatamaliza sio tu vita lakini pia na vikwazo na kutengwa kwa Russia. Khadija Riami, VOA, Washington.